Mwaka pamoja na mambo mengine imezingatia kipato cha mtu mmoja mmoja, biashara, siasa na huduma muhimu za kijamii. Je, nini kinasababisha wananchi wa Tanzania wasiwe na furaha? Kutoka Arusha, jiji lililo na mwingiliano wa kibiashara wa biashara za kimataifa na eneo muhimu kwa siasa za Tanzania, mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa kamili.
Katika ripoti ya mwaka huu, Tanzania imeshika nafasi ya 147 kati ya nchi 153 zilizofanyiwa utafiti duniani. Hiyo ni nafasi ya sita kutoka mwisho, ikiiweka Tanzania katika hali mbaya ya watu wasio na furaha duniani. Katika ukanda wa Afrika Mashariki, Burundi imeitangulia Tanzania kwa kushika nafasi ya 140, huku Rwanda ikiwa na hali mbaya zaidi kwa kushika nafasi ya 150, ikiwa ni nafasi ya nne kutoka mwisho. Japo Tanzania imetajwa na Benki ya Dunia katika orodha ya nchi za uchumi wa kipato cha kati, lakini ripoti ya furaha duniani ya Umoja wa Mataifa inasema kwamba uchumi wa mtu mmoja mmoja unawafanya wananchi kutoka nchi zilizoorodheshwa kushika nafasi ya chini wasiwe na furaha. Ili kupata uhalisia wa jambo hili, nimezungumza na Diana Lema, mfanyabiashara wa kati hapa jijini Arusha, ili anipe mtazamo wake.
Kwa mfano, kipindi cha nyuma mtu ulikuwa unaweza ukaishi ndani ya siku kwa matumizi yako tu una uwezo wa kuipata shilingi 10,000 na shilingi 10,000 ikakidhi mahitaji yako, lakini kwa sasa hivi hivyo tunaumia, tumebaki tu na huzuni, tumebaki tu hatuna furaha kwa hivi vinavyoendelea.
Sababu nyingine ambazo zimezingatiwa na ripoti hiyo ni huduma muhimu za kijamii na watu kujihisi kuwa sehemu ya nchi. Arusha ni miongoni mwa miji mikubwa nchini Tanzania yenye mwingiliano wa biashara za kimataifa pamoja na eneo muhimu kwa siasa za Tanzania. Baadhi ya wanasiasa wanasema ubinywaji wa demokrasia, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza bila uoga na harakati za kuua vyama vya upinzani ni miongoni mwa mambo ambayo yanawafanya Watanzania wasiwe na furaha.
Haki za binadamu ambazo tumeona wengine wakiuawa, taarifa mbalimbali ambazo zinashtua mioyo. Huwezi kufurahia mambo kama hayo yakiendelea katika nchi. Lakini pia kuna ukosefu wa ajira katika nchi yetu. Vijana wengi tuko mitaani, hatuna kazi, hatuwezi kuwa na furaha kwenye nchi.
Watanzania kweli hatuna furaha, tumeamua kunyamaza, kumwachia Mungu aweze akatupa majibu, kwa sababu kimsingi hatuoni kama tume imetenda haki au imefanya haki kwa uchaguzi huu. Kwa hatuna furaha kwa sababu tumechaguliwa viongozi ambao sisi wenyewe hatukuwachagua, walichaguliwa na tume na sio wananchi waliowapa kura, walipewa kura na njia zingine ambazo si za haki.
Finland inachukua nafasi ya kwanza kama nchi ya watu walio na furaha zaidi duniani ikifuatiwa na Denmark na Switzerland. Veronica Natalis, DW, Arusha.